Je, ni mara ya kwanza kuwepo katika channel hii? Ni mara ya kwanza kuangalia YouTube hii? Hii ni video yako ya ngapi umeiangalia? Umeipenda au haujaipenda? Natumaini umeipenda. Kitufe kilichoandikwa subscribe hapa ukikibonyeza basi utakuwa memba wa familia hii ambayo iko katika kubadilisha fikra na maisha ya ujumla. Lakini vile vile ukibonyeza kile ambacho kina kipicha ya kengele utakuwa unapata notification kila wakati tukiupload video zetu, na itakwambia jina ya video ambayo imekwenda ili uweze kuitazama. Niruhusu nikuletee topic inayosema usichokijua kuhusu hisia zako. Usichokijua kuhusu hisia zako. Na usipojua jambo hili utasumbuka sana, na natamani usisumbuke. Na kwa sababu topic hii iko deep, nimekuwekea katika part mbili. Part ya kwanza nitaanza nayo kwa vitu vitatu usivyovijua kuhusu hisia zako. Kama ambavyo nimesema katika video nyingine kwamba watu wengi tumeconcentrate sana kwenye afya ya mwili au kwenye mambo ya mwili, alafu tunasahau mambo ya hisia. Tafuta video yangu inayosema afya 5 unazozihitaji ili kutoboa au kufanikiwa kwenye maisha. Utakuja kurealize kuna afya inaitwa afya ya hisia. Wengi tunasahau, hatuizungumzi. Na tamaduni zetu za Afrika zinatuondoa kwenye kuwazawaza mambo na kuconcentrate kwenye mambo ya hisia. Wanaume wanaambia uli, wewe sio mtu wa hisia. Tunabaki kwenye vitu vingine, mwili na vitu vingine, lakini mambo ya hisia hatuyazungumzi sana. Lakini naomba nikwambie, mambo yote yanayohusu hisia ni very important, kwa sababu ndiyo yanayodetermine actions, matendo yetu, fikra zetu na namna tunavyoenda na maisha. Hisia zako zikipata shida, maisha yako yamepata shida. Sasa kuna vitu ambavyo wengi hatuvijui kuhusu hisia na hatutaki kuvijua, au hatuna exposure, hatuna mazingira ya kuvifahamu, na nimekuja kukusaidia kujua mambo usiyoyajua, kitu usichokijua, vitu usivyovijua kuhusu hisia zako. Na kwa kuto kujua itazidi kukusumbua, na sitamani usumbuke wakati Mungu amenipa neema ya kuweza kukusaidia kujua. Part 1, alafu tafuta video ya part 2 itakusaidia. Jambo la kwanza usilolijua kuhusu hisia ni kwamba hisia zako zimegawanyika mara mbili, na ni jambo la kawaida kabisa. Limegawanyika katika hisia hasi na hisia chanya. Narudia tena, hisia zako, jinsi unavyo feel, jinsi unavyohisi imegawanyika mara mbili. Tuna hisia chanya, positive emotions, na tuna hisia hasi, negative emotions. Na kuwa na hisia hasi ni jambo la kawaida, ipo kwenye maisha yetu. Tumeumbwa, tunapita kwenye vipindi vyenye hisia hasi na hisia chanya. Jambo la pili, hisia hazidumu. Naomba nikwambie, emotions are not permanent. Zinakuja, zinaondoka. Huna hela, kuna hisia zinakuja hasi, hofu, mashaka, wasiwasi. Hela ikija, zinaondoka. Huna mtoto, hisia inakuja, hofu, mashaka, wasiwasi. Umepata mimba, zinaondoka. Umepata kazi mpya, hisia zinakuja, nitaweza jamani, wasije wakanifukuza kazi, hivi watanipa contract. Ukipata contract, zinaondoka. Kwa hisia sio acha kushikamana nazo, zinakuja na kuondoka, hazikaagi muda mrefu, unless wewe uamue kuzishika muda mrefu, ila zilivyokuwa designed zinakuja zinaondoka, kama maji ya bahari yanakupwa yanajaa. Jambo la tatu na la mwisho kwa part 1, ni vizuri ufahamu, kwa kadiri unavyoshikamana na zile hisia ndivyo unavyoweza kuongeza aidha mafanikio au shida. Kwa kadiri unavyoshikamana nazo, kama ni hisia chanya ukashikamana nazo, hali yako inakuwa njema, vicheko, furaha, maongezeko vinakuwa makubwa kabisa. Kama ni hisia hasi ukashikamana nazo, ndivyo shida, matatizo, magomvi, faraka, husuda vinaongezeka kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni uamuzi wako, ushikamane na hisia zipi. Ushikamane na hisia zipi, ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Usikose part 2 itakayokupa Jambo au mambo usiyoyajua kuhusu hisia, jambo la 4, jambo la 5 na jambo la 6. Naitwa Dr. Chris Mauki.